Yaani sasa ndo nimeelewa maana ya neno gharama. Ukweli hauji bure, unakuja na maumivu. Ah.
Ndiyo Tumaini, ni kweli, lakini wewe usiwe na shaka. Lakini pia yani mara nyingi gharama hulipwa na wale wasio na hatia. Yani hii dunia kuna wakati fulani haiko fair. Yani mimi mwenyewe yani nakuonea huruma Tumaini.
Bwana, haya mambo yashajitokeza, ni kuyafesi tu saizi bwana. Yani hapa, yani hapa hatuwezi kurudi nyuma tena. Ameshaanza kuzungumza nasi. Yani hapa sisi ni kusonga mbele tu. Tutafute namna ya kujilinda, namna ya kumlinda Tumaini na namna ya kufesi haya matatizo. Haya mambo ya kuanza kuogopa ogopa tena hayatusaidii.
Alafu sasa anazungumza kwa uhakika kabisa, yani anajiamini, yani uhakika mkubwa kama mtu anayejua yani mna nini mioyoni mwetu. Yani
Alafu huyo mtu anavyoonesha, yani anafikiri atanitisha, lakini kadri anavyozungumza ndivyo ninavyozidi kutaka kujua, na nitajua tu.
Sasa wewe itabidi nianze kukukanya wewe. Hivi unajua Tumaini, huyo mtu yani hilo ndilo kosa analotaka ufanye. Yani kujiamini na kupitiliza kwenye mstari wa kutokujua kwamba wewe hutaki kumfuatilia sana. Hilo ndo analolitafuta. Yani uwe na, yani anataka uwe na haraka kuliko tahadhari.
Yani kama mjomba inabidi niongee kitu hapa. Uwe Tumaini, nikizungumza kama mjomba wako, uko tayari kweli kukutana na mtu aliyesababisha maumivu haya yote? Yani mtu kasababisha maumivu kwa mama yako, katusababisha maumivu hata sisi, katuvuruga vuruga, nakwambia, yani katuchanganya changanya kama mchicha na nani, mchicha, nyanya, vitunguu pamoja na vitu vingine vingine hapo katikati, mafuta sijui na chumvi. Katuvuruga vuruga kwenye familia yetu kweli kweli. Wewe uko tayari kukutana naye?
Mjomba, mi siko tayari, lakini niko tayari kukomaa. Yaani lazima nipambane na mimi nioneshe angalau na mimi najimudu.
Tumaini, huo ni uamuzi mzito kwa mwanafunzi, lakini macho yako yanaonyesha kabisa umechoka kuishi gizani.
Mwalimu Asha, mama yangu aliishi gizani mpaka mwisho. Mimi sitaki kuishi kwenye hilo giza tena. Yaani mimi masuala ya kuiga njia hiyo hapana.
Sawa Tumaini, naona umejiamini kweli kweli na umekaza msuli. Haina shida, ndio kukua katika uwanaume huo. Lakini basi kama utakutana naye tutajitahidi na sisi tuwe nyuma yako kwa kweli kwa kila hatua.
Yani da, mi bado hata sina ujasiri sana na huyo mtu jamani. Nachoweza kukukumbusha tu Tumaini ni kwamba, yani kumbuka, atajaribu kuchezea akili yako. Yani hawezi kukuacha hivi hivi. Lazima atafute namna akutikise tikise, akusumbue sumbue. Maana sisi wenyewe tu kashatujaribisha, ametutikisa. Kamtikisa mpaka mama yako. Unadhani wewe atakuacha hivi hivi? Huyo anajua kabisa anaweza kukumudu. Kwa hiyo wewe hapo tu kuwa makini.
Mzee Hamisi, nimerudi tena. Naomba tu usinichoke kwa kweli. Yaani mimi nitakavyokuwa nikitatizwa na mambo, nitakuja tu kwako Mzee Hamisi, maana wewe unajua mengi unajua.
Hey, kazi ninayo. Sawa tu Kimaro, karibu sana.
Najua Mzee Hamisi ninakuchanganya kwenye mambo yako, lakini pia ninakuharibia ratiba zako, lakini we nielewe tu bwana.
Kimaro, anyway, yote katika yote lazima tusaidiane tu. Sisi ni wanaume. Kwa hiyo karibu sana, wewe nenda tu kwenye point. Nini kilichokuleta tena?
Mzee Hamisi, kilichonileta, yani kuna kitu kingine kinanitatiza. Yani huyu mtu anasema eti ukweli una gharama. Sasa hapo Mzee Hamisi, hivi wewe unamuelewaje? Yani anamaanisha nini?
Yaani Kimaro, kama mtu mzima hapo utakiwa kumuelewa tu. Yaani yeye anachokimaanisha hapo, ana kitu anachoweza kukipoteza na anaogopa kukipoteza. Yaani sio kama mtu ambaye hana cha kupoteza. Yaani anacho cha kupoteza. Kwa hiyo anaogopa hata yeye mwenyewe. Ndio maana anasema ukweli una gharama.
Aise? Sasa ni jambo gani hilo jamani? Mbona naye anatuvuruga huyu?
Yaani hapo Kimaro ni jina lake, heshima yake na historia yake kwa ujumla. Ndio maana anakuwa na wasiwasi pia.
Kwa hiyo hapa kinachomaanisha yani Mzee Hamisi, yani akikubali ukweli ujulikane ataangamia na yeye.
Ndiyo Kimaro, yani watu kama hao, yani kawaida yao, yani hawakubali kuangamia peke yao. Na ndio maana unaona kama hivyo anapambana kweli kweli. Kinachohitajika kwenu Kimaro ni kuwa makini tu, na ni kuwa makini kweli kweli.
Sasa we Mzee Hamisi, wewe uone kwamba hapo Tumaini yuko katikati. Yaani anayetakiwa sasa kuangamia naye, kwa hiyo ni Tumaini. We Tumaini yuko katikati bwana.
Usiwe na wasiwasi Kimaro, ondoa wasiwasi kabisa. Wewe jua kabisa kwamba Tumaini ndiye funguo.
Na pia ndiye hatari yake. Yaani ni hatari kwake kuona kwamba Tumaini yupo. Wewe hata usiogope, Tumaini kuwa katikati hapo.
Mwalimu Asha, mimi nilikuwa nataka tu kujua eti yani ndio maana nimekuja huku kwa yani ofisini, yani nijue kwamba eti je, mtu anaweza kuishi bila kujua ukweli wake?
Tumaini, inategemeana, inawezekana ndiyo anaweza kuishi, lakini sasa hapo kitakachokosekana sana sana kwake, yani hawezi kuwa huru. Yani uhuru ndo huyo mtu ataukosa tu.
Basi mimi mwalimu, mimi yani nataka uhuru hata kama utaniumiza bwana.
Ni kweli Tumaini, unachokisema uko sahihi kabisa kabisa, lakini ukiendelea mbele, yani ukiendelea kukua, hutakuwa tena mtoto tena, na utakuwa mtu anayechagua tu na utakuwa huru.
Mi mwalimu, yani hata sasa hivi, yani mimi nimechagua, sitaki tena mtu aniandikie maisha yangu kwa siri. Nataka kila kitu kiwe wazi, nataka uhuru.
Leo jamani, ninataka kuweka jambo fulani sawa hivi ili lieleweke kwa Tumaini.
Kumekucha, kumekucha. Mambo ya kuweka sawa tena hapa.
Wewe naye mtu mzima bwana, sasa kumekucha kumekucha nini?
Wewe naye usinipangie, kwani huoni?
Wewe naye Komba, hebu usitake kutupanda kichwani. Kumekucha kumekucha kitu gani? Mimi nataka kuweka mambo sawa. Umeelewa hata ninachotaka kuweka ni nini?
Basi jamani, naona sasa mnataka hata kunirarua. Jamani, haya basi weka mambo sawa baba mwenye nyumba.
Tumaini, hili ni jambo la muhimu sana kuelewa. Kuna jambo la mwisho kabla hujakutana naye huyo mtu. Mtu huyu hakutaka kabisa Aisha azungumze kamwe. Kuna kitu ambacho yani huyu mtu hataki kabisa na hakutaka kabisa Aisha akizungumze hicho kitu.
Kwa hiyo sasa unachotaka kumaanisha yani alinyamazishwa eh?
Yani mambo hayaishi haya. Yani Tumaini ni hivi, na sasa anataka kukunyamazisha, yani kukunyamazisha na wewe kwa hofu.
Komba bwana, tusimtishe sana mtoto bwana. Sasa hivi ameshafikia kiwango kikubwa sana cha kuelewa mambo. Tumaini, mtu huyu lakini hajui umelelewa tofauti. Hajui kwamba yani umeshalelewa sasa hivi umeshakuwa mtu ambaye unajua kuuliza maswali na sasa unaelewa mambo na watu wanakufafanulia na mambo yanaenda. Wewe hata usimwogope wala nini.
Yaani hata mi mwenyewe natamani sana kama ingekuwa kuna sehemu ya kuweza kumjibu. Yaani ningemwambia, yani ningesema hivi, mwambieni nitakuja kumsikiliza, lakini sitanyamaza. Yaani siwezi kunyamaza, siwezi kumuogopa na hanitishi. Lazima tujue kila kitu jamani.
Basi sawa Tumaini, wewe usiondoa hofu kabisa, lakini tu elewa kwamba tutafanya juu chini kukutana naye, lakini cha msingi ni kukumbuka kwamba ukweli ukishasemwa hakuna kurudi nyuma. Yaani hatutarudi nyuma tena, itakuwa ndo moja kwa moja hivyo, tushajua ukweli, na hata kama ni kupasuka, tutapasuka wote kwa pamoja.
Jamani nyie, kuna kupasuka tena?
Tumeakanyaga kwa mara nyingine jamani. Ndio na mimi nashangaa hapa, kupasuka hiyo vipi tena jamani? Masuala ya kusema kupasuka hapo hapana. Kupasuka hiyo kwio.
Kumekucha, kumekucha.
Jamani, mbona hatari?
My lord, I wonder.